Mjomba chutama, sisi ni waungwana, na muungwana akivuliwa nguo mara nyingi huchutama.
Msanii mahiri wa mashairi, muziki, filamu ambaye pia ni mwongozaji Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba ameteuliwa kuwa balozi wa tuzo za Kora Tanzania kuongoza vita dhidi ya kirusi cha ugonjwa wa Ebola. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika leo jijini Dar es Salaam, Mrisho Mpoto ameeleza kuwa tuzo za Kora zimeungana mkono na watu wa Afrika kuwasaidia kutambua kuwa inawezekana kuungana na kusaidia watu ambao wameathirika na janga hili.
Kikubwa wanahabari tulichoitana hapa ni kujadili mustakabali wa taifa zima na kuambia kwamba Mrisho Mpoto ambaye nyinyi kama wanahabari mmemtengeneza ameanza kupenya katika nyanja za kimataifa. Tulipata mwaliko kutoka kwa rais wa Kora Afrika ya kwamba wamefanya utafiti wao, wamegundua kwamba mimi naweza kuwa balozi wa Afrika kuwakilisha Tanzania, kwamba kuna mapambano ambayo yanaendelea. Kama mnafahamu, kuna tuzo za Kora zinazoendelea na zimestopishwa kwa sababu ya tatizo kubwa la Ebola. Kwa hiyo tukasema sisi kama Waafrika tunafanya nini? Sisi kama Waafrika tunazungumziaje? Kama mnajua kwamba Afrika ni nchi ambayo ina kila kitu, ina rasilimali zote, Afrika ina utajiri mkubwa. Lakini yanapotokea majanga ya kimataifa, majanga makubwa, huwa tunakimbilia kuomba misaada katika nje ya Afrika. Lakini sasa hili swala rais wa Kora akawa amejiuliza, kwa nini tunaomba misaada nje ya Afrika? Mpaka sasa hivi tunafahamu takwimu ya watu ambao wamefariki kutokea mwaka 1976 ambayo ilianzia kule Sudan, ikahamia Kongo. Sasa hivi tu katika zaidi ya watu 4000 wamepotea. Kwa hiyo huyu rais wa Kora akasema kila nchi tutafute ambassador mmoja, yeye na media zake na rais wao na taifa lao waweze kucontribute at least dola 20,000. Wameamini kutoka katika nchi 54 tukiweza kuchanga hizo dola 20,000 na sio za kutuma, kwa ajili ya kusaidia wahanga hawa ambao wanaweza, na yeye anaamini kama rais wa Kora kwamba inawezekana. Nikasema hili jambo ni kubwa, hili jambo sio langu peke yangu, niwashirikishe wanahabari na tuwaambie Kora, tuwaambie dunia kwamba sisi kama Watanzania tumekubali, tumeipokea na tunasema kweli tunaweza kutatua matatizo yetu sisi wenyewe bila kutegemea misaada ya nje. Kwanza wenyewe kama Kora wanasema utatengenezwa wimbo wa pamoja. Kila mtu atatumia, ndio maana wakasema kila mtu atuambie atatumia njia gani kuhakikisha kwamba tunaonyesha dunia tumeweza kutatua tatizo letu sisi wenyewe. Yaani kila mtu aseme, na tumeambiwa kila mtu aseme atatumia njia gani. Kwa hiyo inawezekana hiyo njia moja ambayo unanigea kufanya kazi, kutengeneza event, kutengeneza wimbo, kutengeneza midahalo, makongamano, kuwa na media, kusambaza hii hashtag ambayo tunazungumza, inawezekana. Lakini tutakapokutana, kwa sababu tunatakiwa tukutane Abuja, sijui Abuja, sijui tukutane watu wote, mabalozi wote 54. Lakini kabla alijatoka hapa kwenda kwenye muungano, sisi wenyewe au mimi mwenyewe nimejiandaaje? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho nimefanya nikizungumzia hapa. Najua nitaitwa, nikiitwa nitaitwa kwa kuwezeshwa, watakutumia nauli, watakutumia tiketi, utakwenda, utalipa hoteli, lakini hiyo ni ya pamoja. Lakini ndani, je, watu wenyewe wa Tanzania wamelipokeaje, wanalizungumziaje? Sijui kama naeleweka hapo. Hicho ndio kitu cha msingi. Na ndio maana hii press conference ya kwanza kusema kwamba mimi nimeamini nimetengenezwa na nyinyi, kwa hiyo mimi kupitia nyinyi naamini hii dola 20,000 inapatikana na hii kampeni inaweza ikasambaa nchi nzima na ulimwengu ukajua kwamba Tanzania wameonyesha efforts zao wenyewe katika kusaidia swala la Ebola. Kuanzia rais wako anatakiwa atambue. Unajua? Yaani kuanzia rais wako na nchi yako, yani moja ya condition ambayo tumepewa kama balozi kuhakikisha kwamba rais wako unakutana naye na anajua hili swala. Kwa hiyo atajua kupitia media, lakini kuna form au document fulani ambayo nitatumiwa, atasign kwamba anatambua na anaunga mkono kampeni hizi. Kwa hiyo kukutana naye pale sio kitu kingine, ni kuthibitisha kwamba najua swala hili. Atajua kupitia media leo, lakini amethibitishaje? Kwa sababu hatuwezi kujua kama amethibitisha. Kwa hiyo kupitia hiyo document ambayo labda nitaishika siku moja hivi, nitamwambia rais amesign na amethibitisha kwamba anatambua na anaunga mkono kampeni hii ya Afrika kwa ujumla.
Aidha, kampeni hii inakwenda kwa kauli mbiu ya #KoraFightsEbola.
Waite, waite, ite.
Hey yo, this is Dominic Nyarifa, chezea Nyarifa ndani ya E-Newz. Niko na Mr. Mrisho Mpoto na washikaji wetu wote waandishi wa habari, tunasema
Kora fights Ebola, Ebola nje ya Afrika.
yeah, nje ya Afrika, no more Ebola. Tuna fight against Ebola, okay? Chezea hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television, Smith Dominic Nyalifa na Jumapili nzuri kabisa. It's a blessing Sunday. Yeah, it's E-Newz baby. Yeah, katika Hala 5 yetu leo nashukuru sana kwa picha zenu nzuri, yani zinapendeza mno. Yeah, leo ni hala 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 William Boys. Mwendo ule ule. Check it out. Full hala today.
Holla, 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 we them boys. Holla, we them boys. Holla, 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 we making noise. Holla, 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 we them boys. Holla, we them boys. Holla, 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 we making noise.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
Alafu na nini unakuwa uko kimya.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.